Mpenzi mtazamaji, ni Josephat Sipati hapa. Mimi ni mtu wa media, nimefaidika kupata kijana ambaye anajituma sana kwa maisha. Wacha tuone. Habari yako mwenzangu?
Mzuri sana ndugu yangu.
Naona uko wax, uko chop.
Ingia kasi.
Na hii kazi ulikuwa na nini, na capital ama ulianza aje?
Capital hata bado sikuwa nayo ya kutosha, lakini nilifanikiwa kupata hii tandarua. Na capital nilitumia matope, nimejipaka hapa.
Sasa unavyosema hivi ni kazi yenye wewe mwenyewe umeanzisha?
Nimeanzisha na nahitaji support.
Wakenya mnavyotazama huyu kijana ni youth. Kama youths wenye wako hapo wanatuwatch, unaweza anzisha biashara zako. Sasa huyu kijana angependa msupport.
Support. Anitumie fare niende Nairobi. Nasikia Nairobi unaweza kaa mahali na upige hii kazi mchini tu.
Watu wa Nairobi mchangie pesa apande gari ya mvumilivu afike Nairobi.
Nipige hii kazi kwa street hapo bila kunyang'anya mtu, bila kuumiza mtu, bila kufanya chochote.
Wewe ni kuomba tu.
Na wananiekea hapa kuanzia 10 10. Mimi hata sitaki pesa mingi. Alafu nita improve kwa hii kazi, nitakuanga na change.
Sasa unavyosema hivi wewe ni uko na ulemavu fulani ama hapana?
Sina ulemavu.
Simama tuone.
Ni kazi nimejipea tu ndugu yangu. Mimi sina ulemavu.
Simama.
Lakini mtu akipita anaweza fikiri niko na shida.
Fanya hivi mguu. Sasa tuseme wewe ni kwa hii Kenya wewe ni mkora. Si unaona msikilizaji? Watoto wameharibika, youths wameharibika. Mtu anatoka anafikiria tu kitu anayefanya inaweza mpea pesa. Anatumia shortcut. Hakuna shortcut yenye unaweza tumia kwa hii dunia. Lazima kama sisi youths ujitume, ujitume kabisa, ufanye hustle upate pesa zako. Lakini mtu anajifanya kiwete, mtu anajifanya kipofu, amefunga macho na kumbe anakuonea kinjaro. Hiyo vitu tutakomesha. Make sure you subscribe, share and comment. Goodbye.